Mzigo wako hapa, nimepewa dokta nikupatie. Nishampatia shoga yangu.
Afadhali maana angekutokea puani.
Kavimba huyo.
Poa bwana, shoga yangu mimi naenda.
Poa, kimbia mapema.
Ana kazi tu nyumbani kama nyingi.
Haya poa, ngoja nikutoe.
Poa.
Haya.
Halo? Grace, uko wapi? Umekaribia eh? Aya. Jamani, amekaribia. Mandela, mwambie rafiki yako atupishe.
Wapishe tu kidogo.
Karibu Grace. Nimewaita hapa ili kutoa tofauti zenu za pande zote mbili. Maana tofauti za hizo familia hazitaisha kama nyinyi wawili msipomaliza hili jambo. Kwa hiyo ninachotakiwa hapa ni nyinyi wawili kuoana.
Msishtuke, msikilizeni mjumbe kwa umakini. Hili jambo ni zito sana.
Hebu sikilizeni. Hivi kweli mmekaa mkaona mimi wa kuolewa na huyu? Eh? Hivi mbona mmenidharau kiasi hicho? Acheni dharau bwana.
Grace, hatuko hapa kwa ajili ya kugombana na wala hatuwalazimishi. Ila mtakapofanya hivyo ndio mtafanya familia hizi zote mbili zikae kwa amani.
Fanyeni mpango wote mnaoweza, muonekane nyinyi ni wapenzi, ili mambo ya kesikesi yaishe.
Ni kweli. Hivi mnaweza mkakaa hata muda mfupi tu, hata kwa kuigiza, angalau muwe kama wanandoa.
Samani, sio kama nawadharau, ila naomba mngenipa muda kidogo niweze kukaa nitafakari hili mlioliongea. Baada ya hapo nitakuja kuwajuza.
Sawa, nendeni mkafikirie ili kesho jioni mje mtupe majibu.
Na kama ni mahali pa kukaa, naye ndugu yangu ana majumba mengi tu, mnaweza mkakaa bila hata wasiwasi.
Ngoja niwaache. Nadhani ni kama nikishaweza kulitafakari hiyo nitakuja kuwajulisha.
Kijana kapita hapa akikimbia kaelekea wapi? Kuna kijana kapita akikimbia kaelekea wapi?
Subiri.
Subiri.
Subiri kwanza.
Subiri nini?
Subiri. Bwana. Wewe subiri basi na wewe.
Huyu jamaa na mambo ya ajabu. Ameshazoea hii tabia yake kuchungulia chungulia watu. Basi sasa si achungulie tu huko kwenye mababu, anachungulia mpaka watu chumbani wanavaa. Anachungulia kwenye madirisha. Sasa sikiliza na habari za ajabu.
Sikiliza. Hata rudia tena. Wewe cha msingi. Wewe bwana. Hawezi rudia tena bwana.
Nyie mteteni. Ila sio
hawezi rudia.
Hawezi rudia
bwana na wewe.
Yuko wapi? Hebu tafuteni.
Sasa kama ulimuona kwa nini
huyu jamaa bana huyu? Wewe kama ulimuona
ajabu. Sasa alikuwa na wenzie sasa.
Alikuwa na wenzie. Asikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani huyu
Wewe unazingua bana, wewe unazingua pale pale ungempiga.
Yupo
wapi? Hapo ajabu mambo gani tunaionyeshana bana?
Wewe mdogo huo bana. Mambo gani unafanyia na wewe? Mambo gani?
Hapo hata yule jamaa, wewe jamaa umezingua. Wewe ulikuwa mbele kabisa wewe.
Huyu alimuona.
Huyu alimuona kwa hiyo simchukue.
Sasa
Mapigo mimi nakwambia, yaani sio mapigo pale pale angempiga.
Sasa wewe unakuja mtu tayari kishaondoka. Twendeni bana. Yaani mimi ningempata ningemgawanisha shingo, mimi nakwambia. Yaani lazima ningemkata shingo.
Kama unaona unazidi, umezidi mno kujitia aibu. Mambo gani haya unafanya? Na sio mara ya kwanza wala ya pili kusikia mashtaka kama haya.
Na ni kwa nini ufanye?
Kweli bana, huwa nafanya, lakini sio kwamba mimi nikifanya nikichungulia alafu naenda kuambia watu. Huwa mwenyewe nabaki nayo tu moyoni na kwa siri yangu. Siendi kumwambia mtu yoyote mimi. Yaani ni ajali tu nafikiri kama ajali nyingine.
Naona mpaka Kikenya umesahau, kimefuta.
Kikenya kitatoka wapi? Alafu nahisi huu ni ugonjwa eh.
Na sisi tulikuwa tunakwambiaga wewe ni pimbi. Hicho Kenya chako cha kinani cha ku download sijui kufanyaje, ndio maana tukawa tunakuita wewe pimbi.
Nakuja kwa long long, leo hakuna cha long wala hakuna cha over.
Nisikilize bana, mimi huu bwana naona huu ni ugonjwa, umeona? Mimi sikuwa nao ugonjwa kabisa. Sasa hivi naona kama ndio unanichachamalia.
Na utaendelea nao hivyo hivyo
mpaka unani, ndio maana
nifanyeje sasa ili niweze kuacha? Maana kiukweli siwezi. Yaani kwanza mimi nikisikia hata watu wanapiga makofi hivi labda kama ni mtoto mimi lazima nichungulie, nakuta watoto kwamba wanacheza ile ile. Bayo yo, bayo yo.
Hivi kwa nini vile vizee viliamua kunipa ushauri kama ule? Ila sawa, nitafanya kama walivyosema ili niwaridhishe wazazi. Ila sitashiriki naye chochote huyo Mandela wao.
Mwenye kwenu kwa heri yo. Kwa heri, kwa heri nakutakia maisha mema. Kwa heri, kwa heri unarudi kwenu nyumbani yo. Kwa heri yo. Kwa heri yo, kwa heri ninakutakia maisha mema. Kwa heri yo. Kwa heri yo, nimeshachoka na masimango, mie mwana wa tajiri yo. Kwa heri, kwa heri yo, kwa heri nakutakia maisha mema. Hey, tajiri mwaka huu.
Tangu kaka yako ameoa, ushawahi kwenda kumtembelea nyumbani kwake?
Sijawahi kwenda shoga yangu. Kwani hata nina hamu? Ingawa nimegundua Mandela ni kaka yangu, lakini bado najikuta na wivu naye.
Unatakiwa kukubaliana na matokeo, Angel. Swala la mapenzi weka pembeni. Na ushukuru Mungu haukushiriki naye tendo lolote la ndoa. Vinginevyo ungepata tabu sana.
Ni sawa, nitajitahidi shoga. Lakini unajua niliumia sana.
Ni bora umeumia hivyo Angel, kuliko ungegundua kuwa Mandela ni kaka yako tayari umeshaoana naye.
Unalosema ni kweli. Unajua ningeumia zaidi. Sasa hivi yani sijui ningekuwa kwenye hali gani.
Naona piga maji tu.
Maji kwa afya bwana. Au unavyoniona nakunywa naona kama nauma UTI eh?
Mi ndo ninavyoona. Maana dalili zinaonekana kabisa. Unataka wewe mzungu ni?
Eh?
Sio dawa.
Maji ni kwa afya. Vipi mamako? Siku hizi hakusumbui?
Achana naye huyu bwana. Ila mbinu zako zimefanya kazi.
Ah, ile mbinu ya kuku, si ndio?
Yaani hasumbui. Akikutana na mimi, kwa mfano kukutana kona, ana close. Sasa hivi yani hataki hata kuniganda kabisa. Lakini mara ya kwanza yani nilikuwa napata shida. Unajua shida? Yaani bora hata kuku yule kuku wa kisasa yule. Kwa sababu wao wanakaa wameweka ndani wengi, wanaangaliana tu kwa wao hivi. Unaweza kumwangalia mwenzako ukampenda wewe ukamtongoza wewe. Lakini sisi tunagandana.
Yaani ujage maisha ndio ujanja. Wanakwambia kama ukikosa elimu ya shule, kuna elimu ya duniani utaipata tu.
Kuzaliwa.
Ya kuzaliwa hiyo.
Safi sana kikweli.
Umeona sana ile mbinu yangu chapu, mama mwenyewe katulia, anajua kama mshirikina. Wewe ndio mwalimu wa washirikina. Yaani kama wale wachawi, wewe ndio uchawi lao kubwa.
Kikweli umetisha sana.
Yaani ndio hivyo, namfanyisha kazi kama punda yani. Anadeki, anaosha vyombo, anapika, anafua, anachota maji. Mimi kazi yangu nakaa tu kama malkia. Mimi nikawe kabisa eti nioshe sijui vyombo, sijui nifue, nipike, nampikia nani kwanza? Apike nile. Na akipika ambacho sikitaki naenda kununua chips na kaa nakula na niangalia. Ndio hivyo. Kwanza mimi niko tu hapa kwa ajili ya yani kuwaridhisha wazazi. Mimi nikae na dude kama lile. Eh?
Eti nikae kabisa na watambulisha kwamba eti huyu ndo mume wangu. Hivi naanzaje? Haya, bora ndio hivyo shoga yangu. Haya, tutawasiliana basi. Haya, poa.
Grace,